Kutoka studio zetu za Nairobi. Hapa ni katikati mwa mji wa Ol Kalou. Hapa tumesimama ni barabara kuu ya kutoka Gilgil kuja hapa Ol Kalou na kisha kuelekea Nyahururu kule, na mambo iko shwari kabisa. Kama unavyotazama nyuma yangu ni kwamba magari ya uchukuzi yanaendelea kupita, shughuli za uchukuzi ziko zimerejelea hali ya kawaida, wanabodaboda wanafanya shughuli zao. Pia maduka yamefunguliwa, mabenki yamefunguliwa, kila mtu ana shughuli zake na shughuli zao zinaenda kuendelea. Hii ni baada ya uchaguzi huo mdogo kukamilika hapo kesho, na tukuonyeshe tu picha hii, ndio taswira ya mambo ilivyo. Zile barabara ambazo zilikuwa zimefungwa kwa mawe, mawe yameondolewa, wananchi wamerudi kufanya shughuli zao. Na pia tukiwa katika eneo hili tumeweza kuona kwamba polisi kwa idadi yao kubwa kabisa ambao wamekuwa kwa malori, wamekuwa kwenye gari zao za aina za Land Cruisers, wamekuwa sasa wakitoka hapa. Utakumbuka kwamba maafisa ambao wa polisi walitumwa katika eneo hili walikuwa idadi ya zaidi ya 1,000 ambao walikuwa wamevalia sare za polisi na wengine pia kama raia. Wengi wao tumeweza kuwaona kwenye malori, kwenye Land Cruisers wakiandamana pamoja na pia zile magari zao kubwa kubwa za kurusha maji, zile tunaita kwa kimombo water cannons, zilikuwa mbili ambazo tumeweza kuziona hapa. Zote zimeweza sasa kuandamana polepole kuelekea Gilgil. Tunaamini kwamba ni polisi na ambao wanaweza kurudi katika mahala pa kufanyia kazi, labda ni Nairobi. Na pia kuna wale ambao bado tunaona wakizunguka zunguka, wengine magari ambayo tunaweza kuona zile za double cabin. Sijui kama mpiga picha wangu Wachira atakuweza kukuonesha wale ambao ni polisi ambao huwa wamevalia kama raia, wametembea na double cabs ambao ziko na number plates zile za raia kabisa, lakini tunawajua wao ni polisi. Wote wameweza kukusanyika huku na naamini kwamba wanakula kiamsha kunywa na wote wanaandamana kutoka mji wa Ol Kalou kwa sababu kisa na maana ni kwamba shughuli ya uchaguzi huo mdogo umeweza kukamilika. Na sasa baada ya Sami Ngotho Douglas kama kutangazwa kuwa mshindi, wale wanacha, ama wale ambao walikuwa wanampigia upato wametoweka na naamini kwamba pia wameenda kufanya shughuli zao. Kisha baadaye kumeweza kuwa na taarifa, tumeweza kupata taarifa kwamba ule kinara wa DCP Rigathi Gachagua ataweza kufika katika mji huu ama eneo bunge hili la Ol Kalou masaa ambao hatujaweza kujua ni saa ngapi, ili kufanya sherehe zao na kusherehekea ushindi ambao waliweza kupata jana. Na kisha yale makazi ya seneta wa hapa Methu ni kilomita kadhaa kama 10 kutoka mji huu. Tunaweza kuambia kwamba pia wao wameenda huko wanafanya sherehe zao kule. Na sasa mambo ni shwari kabisa, Mamkondo. Mambo yako shwari, jua limewaka vizuri, hakuna baridi sana kama zile siku za zingine. Mambo iko sawa kabisa, mambo ni taratibu, kila kitu kimerudi katika hali yake ya kawaida, tukingoja tu kuona sherehe zao na wakisherehekea ushindi wao labda baadaye kidogo.